Jamani, Snake Boy series ni karibia inaisha hivi, zimebaki episode kadhaa tu iweze kuisha tuanze Big Boss season 2. Anyway, wakati mtukufu Malkia kajifungua kuku, halafu kwa kejeli kubwa, baba yake Mwakatobe amesema damu ni nzito kuliko maji, na amemwambia mwanaye kwamba amezaa kilichochema ambacho kinafanana na yeye, kwa maana kajogoo kanafanana na mtukufu Malkia. Muda huo Ntiba akiwa anashabikia ushindi wa mjukuu wake kuzaa kuku, hajui kama kiama kinakuja, maana Clam kapewa nguvu za kutosha sana. Sasa amerudi kibabe katika himaya ya Nzoia, na bila kupoteza muda ameomba apewe historia ya mambo ya mhusuyo. Je, nini kinafuata hapo kama sio vita ya damu na nyama? Well, Ntiba atakapopata taarifa ya kuwa Clam au Snake Boy amejazwa nguvu kubwa za kupigana vita ya kufa na kupona, Mwakatobe kwa sababu ana uchi wa madaraka anaweza fanya mambo yafuatayo kwenye next episode. Jambo la kwanza, kwa kuwa binti yake tayari kajifungua kakuku tena kajogoo kalikofanana na yeye, basi Ntiba anaweza omba mizimu imsaidie kubadilisha kuku kuwa mtoto ili chief aambiwe kuwa mkeo kajifungua katoto, ili dhumuni la utawala libaki kama lilivyo, na ataomba mizimu impatie mtoto huyo awe wa kiume. Japo jambo hili linaweza fanikiwa au kufeli, na endapo likafeli, basi ataifunga safari mpaka kwa Shahidi na kutaka ushirikiano mkuu ili waweze kupambana na Snake Boy. Ila kwa hofu ya Shahidi kupitia adhabu aliyopewa mwanaye mpaka kukombolewa, je, atakuwa tayari? Sina hakika juu ya hili. Hiyo ni prediction ya review yetu ya kwanza. Kaa kwa kutulia, mambo yamenyoka siku ya leo. Prediction ya review yetu ya pili, kabla Ntiba hajafa lazima atabanwa aseme, je, wazee wa baraza aliwaficha wapi? Lakini bado atabanwa aseme kipi kilimfanya ashirikiane na Shahidi katika kumuua mama yake na Snake Boy. Hivyo kama mambo hayo yataweza kuwa hadharani, basi Shahidi naye mwisho wake ni kifo. Labda kama Clam ataamua kumsamehe kwa kuwa amemrudisha kwa babu yake na hatimaye kapata nguvu za kukikomboa kijiji cha Nzoia. Ila kwa jinsi ambavyo Snake Boy ana hasira, lazima Shahidi auawe, maana hata pale mwanzoni aliruhusu baba yake azikwe. Yes, kama nakumbuka episode ya kwanza kabisa ya Shahidi aliruhusu baba yake na Snake Boy azikwe ingawa alikuwa hai, but Clam aliingilia kati na kumfufua baba yake. Huyo ni baba yake wa kufikia. Yes, nitakujuza vitamu zaidi mbele ya safari. Prediction review yetu ya tatu katika swala la ufufuo wa baba yake mzazi pale mwanzoni ambapo Clam Snake Boy alimtambua kama baba kwa kuwa hakujua nini kilitokea hapo mwanzo mpaka anakuja kuambiwa kuwa chifu wa Nzoia ndiye baba yake. So Mwakatobe na Shahidi wanaweza libeba hili katika next episode na kuombwa kwa kulazimishwa watoe ushahidi na maelezo kuntu ilikuwaje Clam akalelewa na baba wa kambo pamoja na mama wa kambo, japo mipango hiyo ya yeye kufikia amini kuchukuliwa na kufika mjini kuishi huko ilikuwaje kuwaje. Hakika Ntiba na Shahidi watajuta, na hapa kuna story tamu sana. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within this video nitakujuza kuhusu prediction review ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode. Bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitayapa nafasi ya kipekee mwishoni mwa video hii. Unachostahili kufanya mpaka sasa ni kuhakikisha unaifuatilia series hii ya Snake Boy kwenye akaunti ya Clam Vevo mjini YouTube ili upate kuelewa kwa upana zaidi, maana kama ni mara yako ya kwanza unafika hapa kwenye chaneli yetu ya Kibox Media kwenye review, basi huwezi elewa kabisa, ila ukiitazama huko then ukaja hapa utapata raha unayostahili kuipata. So far wale ambao tupo pamoja nadhani wanaenjoy sana. Bila kupoteza muda, sasa twende kazi. Prediction review ya tano, Tunafahamu kabisa kuwa Clam ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa chief. Yaani kipindi kabla mtukufu Malkia hajaolewa na chief, tayari Clam alikuwa amezaliwa na mke wa chifu wa kwanza. Hivyo ni 1% ya utawala wa kijiji cha Nzoia kuchukuliwa na mtoto wa mtukufu Malkia ambaye ni Kuku, na kama angekuwa binadamu lazima uchifu umwangukie Clam. So ako katoto katakuwa ni kioo tu na hakatakuwa na msaada wowote. Na kilio cha kusaga meno kwa upande wa mtukufu Malkia na Ntiba kinakuja, maana mipango yao yote inakuwa bubu, so lazima Snake Boy atachukua utawala. Prediction review yetu ya 6 hapa mwishoni kipindi Snake Boy anazungumza na Kakoso. Kimu alikuwepo, si ndio? So Kimu alikuwa akisikia sauti ya Clam ikiwa inazungumza kwamba lengo lake moja ambalo limemleta hapo ni kuelezwa tu yanayomhusu kupitia maisha yake. Je, kupitia mambo aliyoambiwa Clam, moyo wa Kim utafanyaje? Yaani juu ya mahusiano yao mambo yatakuwaje? Hebu naomba niambie kupitia eneo la comment hapo chini juu ya jambo hili la kimahusiano kati ya Snake Boy na Kim litakuwaje? Binafsi nimefurahi sana, in fact nimecheka mpaka nimepaliwa baada ya kuona mtukufu Malkia kajifungua kajogoo. Halafu kilichoniacha hoi zaidi ni kitendo cha kijakazi wake kufurahi sana baada ya kumwambia rafiki yake kwamba bwana mtukufu Malkia kajifungua mtoto ni mzuri, halafu akawa anabembeleza kajogoo. Kwa kweli zile tambo za Makatobe na mtukufu Malkia sijui zitaishaje, maana alionyesha dharau sana kipindi fulani. Baba yake alionyesha tambo kwa Snake Boy na kumpa baadhi ya mateso, nadhani unaona kwenye hapo video ambazo nakuplay hapo. Vile vile nimefurahi sana baada ya kuona Mwakatobe akiwa hana nguvu za kumshinda Shahidi, maana Light angefanikiwa kumuua Snake Boy, himaya ya Nzoia ingekosa mwokozi. Also nimependa jinsi ambavyo dada na mdogo mtu walivyopata kukumbatiana kwa furaha sana. Kweli nimependa mno. Binti Nyoka sasa amepata mwenzake, rafiki yake wa muda mrefu, mdogo wake ambaye aliondoka na kuweza kuhifadhiwa na chifu wa kijiji jirani cha Nyoka. Hali kadhalika sijapenda ambavyo Makatobe kama nafikia mwanae eti kazaa chema kinachofanana na mamae, kwa kuwa damu ni nzito kuliko maji. Kweli hata kama mwanao kazaa kajogoo ndo msifie kusema amefanana, kwa hiyo ana kasura kajogoo. Anyway, finally, karibu mwanafamilia Kibox Media, uache walau maoni yako yoyote, nitakuwa hapa kujibu au kulike comment yako panapobidi. Tunaingia mwaka mpya wa 2024 na kutakia baraka kwa Mungu au Allah akujaze kila panapobidi baraka na neema tele upewe huko uliko, na ubarikiwe sana. Ule muda ambao uliuchukua ama uliutenga kwa ajili ya kufuatilia prediction ya review kutoka Kibox Media, Mungu akurudishie pale ulipotoa fedha yako kuweza kununua bando na mambo mengine, ili upate tu kuenjoy kile ambacho huwa ninakifanya katika channel yetu. Na Mungu akupe nuru sana katika safari ya maisha ambayo tunakwenda kuianza next year, ambapo ni kesho tu mambo yanakuwa borbol. So see you until the next time, takuja hapa nikupatie mengi zaidi. Ciao.